Bila kaka tari ile zile ni salamu kwa jitu zile kaka.
Kwenye salamu hizo ni kweli jana tumeona Yanga kashinda goli 5 na hiyo ni baada ya kubezwa sana kwamba nani kiwango chake ni kama vile kimeshuka, Frank imedrop sana kwa siku hizi. Jana akafanya kushinda goli 5. Wewe kwa ushindi wa goli 5 kushinda nyie na huyo ndugu yenu kuondoka na ushindi wa 0-0 inakupa taswira gani kuelekea machi moja?
Taswira ni kwamba lile pila lao la kombolela, lile pila lao la kombolela lile. Kwanza mimi mpira ambao naujua watoto wa Mudi ni ule ambao wamecheza dhidi ya nani? Wale Dodoma Jiji wakulima. Ile kwenye ile mechi waliocheza kwa Mkapa kwenye ligi ya mabingwa mechi ya mwisho pale. Ile mechi walituma pesa kwenye Mpesa ndio maana akashinda zile kile kigoli kimoja pale. Ili mradi tulingane pointi. Lakini hatukulingana sisi tukaishia pointi 8 ikaishia pointi 5. Mpira aliocheza dhidi ya wale nani wale Nyapala wale kutoka Mbeya kule. Wale walikuwa wameshachoka na kimbinyiko. Wewe kutoka Mbeya mpaka Dodoma kwa wafahamu mchezo. Wametapatapa na kimbinyiko mpaka Mbeya nani kule Dodoma kule. Kwa hiyo wale walikuwa wamechoka wanajeshi wale Nyapala wale muda wote wanakaa ndani wafungwa wale, na ndio maana akajipigia pale. Sasa kaenda kukutana na wagogo wapo nyumbani, wako home boys, watoto wa Mavunde. Pim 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 sare. Sasa nikiangalia kwa takwimu za haraka haraka mpaka sasa hivi naona mechi kuna mtu anakwenda kupata tabu sana Jumapili. Mtoto wa Mudi atapata tabu sana Jumapili. Na ndio maana namwambia kama na timu yake bovu agomee ili mradi tuchukue pointi 3 muhimu, kama nilivyowakumbusha bodi ya ligi kwamba azingatie sheria ya mwaka 1922 bara 38 kifungo nywe kwamba mtoto wa Mudi asipoleta timu uwanjani protocol zifuatwe, kwamba tuchukue pointi 3 na magoli yetu 5. Magoli mawili hatutaki, matatu hatutaki, tunataka magoli 5 kwa sababu kwenye 2 kwenye 3 shatoka huko.
Kwani unaamini kwamba anaweza asiete timu?
Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashapeleka barua 4 pale bodi ya ligi. Barua yeye analalamikia.
Washaenda mbona?
Wameshaenda wapi? Wameshaenda Zanzibar. Wameshaenda. Sasa yani hiyo kaenda kwa sababu baada ya bodi ya ligi sasa kuutaarifu umma na kuambia watoto wa Mudi kwamba safari Yanga hawana utani kwa sababu mechi za kwa Mkapa zishaahirishwa 4 au 3 pale kwa Mkapa kwa sababu yake, mpaka mama majuzi kati ameingilia kati lile swala kwamba mchezo huu upigwe ili mradi ajulikane bingwa wa nchi, kwa sababu ligi kuu Tanzania bado ilikuwa imeshaisha, kwa bado bingwa wa nchi. Sasa hii mechi lazima ipigwe. Mama kaingilia pale, ndio maana mechi kaenda kupigwa nikamdunda mbini katangaza ubingwa pale. Kwa sasa hata sasa hivi kashaanza kurukaruka, kapeleka barua 4 pale bodi ya ligi. Kwa hiyo wamemwandikia tena, sio bodi ya ligi peke yake, wamemwandikia mpaka naibu wa waziri wa michezo ya nani yule Makonda, wamemwandikia barua kwamba bwana, tunaomba Yanga warudishe mechi kwa Mkapa, wametumia kifungo gani na sheria gani? Sasa sheria ambayo tumewaambia hata waziri wa michezo kwamba waenda kapitie sheria ya mwaka 1922 ibara 38 kifungo nyui inasemaje? Inasema mwenyeji wa mchezo na mamlaka yote ya kuchagua anapotaka kwenda kupata. Kwani yeye mtoto wa Mudi kwenye mzunguko wa pesa atakuwa mwenyeji? Naye mwenyewe achague, akichagua twende Buntu sawa, twende mbinguni sawa, tujifukie chini tukija kuchomoka kama kumbikumbi nishamlamba. Mtoto wa Mudi anaogopa kudufuliwa. Wewe unafikiri kwa salamu ile migoli 5 kifuruvumbi cha kiama kile unafikiri mchezo?
Kwani JKT ilimfaa ile kweli?
Wewe nimekwambia hivi katika ngoja, yani ukienda kwenye viwango kwanza tena mimi jana yes kacheza Dodoma Jiji na mimi nimecheza na JKT. Ukienda kwenye viwango kati ya JKT Tanzania na Dodoma, JKT Tanzania wako bora, lakini unavyokuwa bora unakwenda kukutana na nani? Na kilichotufanya mpaka tushinde 5 jana kutokana na kamdomo kwa wachambuzi. Unajua wachambuzi wa kibongo bongo wana kamdomo kamdomo kamdomo. Sasa jana nahisi imeonyesha kabisa kwamba wachambuzi wa kibongo bongo mwe mnatolea uchambuzi mpira na sio mnafuata nani mapenzi, wala na mapenzi na watoto Mudi, lakini unapokwenda kuweka mapenzi kwa watoto Mudi kwa pila gani ile pila gimbi? Sasa jana wachambuzi wa kibongo wote tumewafunga midomo na tunasema leteni ile toto la Mudi ambalo linamwamini sijui ula nani kaka Mpanzu yule pale Zoa anawahangaisha sasa hivi mechi karibu ngapi, na sasa hivi kashagomea. Wewe unamuona Zoa karibu mechi ya 4 na sisi tulishajua bebeni ile toto tukutu hilo. Sasa kule ndo kuokotana, ukisikia kuna mtu kasajili na kuna mtu kaokota, watoto wa Mudi ndio wameokota. Haya, wamemuokota yule pale, angalia anapohangaisha. Sasa jana ile ndo salamu tosha kuelekea mechi ya tarehe 1. Ndio maana mpaka mimi rais wa keke wote Tanzania anajiuliza kwani tarehe 1 atakuwa tarehe ngapi? Sasa mtoto ndo watoto wa Mudi waje hiyo mechi hiyo. Mtoto wa Mudi atake staki lazima lete mechi pale nani kwenye gereza la Guantanamo, mahakama Zege, tuna mnaye kweli kweli tukamgaragaze.
Baura.
Eula nani kwani kama kakabwa na wagogo walimana nani walima mazabibu watamweza kumkaba Depu, wanaweza kumkaba yule nani Buba anafunga kama Lambo. Jana umemwona nani yule nani yule Mohamed Salah kule kashinda goli kule Zimbwe Junior, mimi napenda kumuita Mohamed Salah. Jana kashinda, ukipitia kwenye ukurasa wa watoto wa Mudi, baada ya Zimbwe kupata ligoli aka Mohamed Salah, watoto wa Mudi wanakuambia goli za Yanga ni heri, Yanga wangetoka na ushindi wa goli 5 ama 6, lakini kitendo cha kufunga nani Mohamed Salah wanakuambia kimewakera sana. Unaona bwana, kwa wana Kereka nani Mohamed Salah. Alafu sasa Mohamed Salah ukienda kupitia kwenye ukurasa wake kaandika, kamwandikia kocha, anakuambia kwenye mechi ya tarehe 1 anaomba acheze kama striker, hataki kuwa beki. Sasa piga mahesabu, mtoto muda anakwenda kupata maumivu kiasi gani? Mohamed Salah naiomba hiyo mechi acheze kama striker. Sasa hapa mimi na striker Zimbwe, alafu huku nina Dube, huku nina Dube, huku mimi nina nani Shehani, huku mimi sijui nina Depu, huku mimi nina Okelo, huku hapa nina yule nani Buba, mtoto wa Mudi, maumivu anaokwenda kuyapata siku ya Jumapili. Nimekwambia atakufa vibaya mtoto wa Mudi. Bwana ni hatari kana kuna kumdondosha tsunami mimi Jumapili. Mtoto wa Mudi kwa timu lile bovu lile. Lile lotoa sare liloshona kijola liloshona dela jana. Kaka moto anao Jumapili kaka. Yaani pale anatamani asende Zanzibar lakini moto unamwakia mpaka sasa hivi. Yaani anapiga mahesabu asipoende itakuwaje kuwaje, lakini lazima ti sheria kwamba ti sheria bila ti sheria bila shuruti. Kwa Jumapili lazima niwaambie wana Yanga mechi imeisha hii kaka. Hata nikaligaragaze mimi mpaka sasa mtoto wa Mudi hoi, yeye mwenyewe anajua kabisa kashakufa goli 6.
Ukija kuangalia Depu imekuwa ni mfululizo, kila mechi lazima atupie magoli ya vichwa. Wana Simba nakwambia huyu Depu mbona anapiga kichwa kama anapiga na mguu.
Nimekwambia hivi, kwanza katika sajili za dirisha dogo ambazo zimetulipa, bwana Depu ni mtu mmoja na nusu. Hebu angalia mechi ngapi Yanga? Mechi ngapi? Mechi 4. Ana chuma zake 4 tena magoli ambayo sio offside kama yule nani mchezaji wao alikuwa Hawa yule. Lakini unamwona Depu mpaka sasa hivi ana goli zake 5 na assist 8. Kwa hiyo unaona ukisikia kwamba usajili wa dirisha dogo umetulipa kweli kweli. Kule kwa watoto wa Mudi kule lile chezaji lao waliokotea Kongo, si Kongo, si Kongo Kariakoo, mpaka sasa hivi halina hata goli la offside halina kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ukisikia kwamba tunasajili stock ukotana. Unajua unapomsajili mchezaji kwamba anakwenda kulipa. Sasa wewe unakwenda kumsajili mchezaji mpaka sasa hivi hana assist, hana hata goli la kusingizia, hata la offside hana. Alafu unatupigia kelele unasema eti kuna Eula, eti kuna Mpanzu, si kuna lile chezaji waliokota Kongo kule. Kwa hiyo sasa ukisikia mwamba yule, na mimi namtabiria kijana huyu Depu msimu huu asipokuwa mfungaji wa NBC Premier League, yani kuondoka na kiatu cha Golden Knife kaka, naomba kila toto la Mudi linigee 20,000 20,000 kaka, na kunamuona anakwenda na Depu. Wewe mpaka sasa hivi kwenye dirisha dogo kaanza juzi, hana hata wiki mbili. Yaani mtu anaingia uwanjani unaambiwa na wiki mbili tu, ana chuma zake 5. Sasa mpaka mzunguko wa kwanza unakwenda kuisha na goli ngapi? Sasa atakuwa na goli 50 mpaka mzunguko wa kwanza wa pili na goli ngapi? Kama asipofikisha goli 100 mimi sijui. Baba anatupia tu sasa hivi Depu ni mwamba kweli kweli. Kusikia kwamba tumempata mkurungwa. Bwana mkurungwa kweli kweli. Mwamba na ukisikia kwamba wanaokotaga venyewe kwenyewe, wanaokota kwenye. Na ukipitia kwenye ukurasa wake baada ya mechi ya jana anakwambia hapa sasa, hapa gari bado halijawaka. Sasa kuwaka kwenyewe subirieni Jumapili. Na ndio maana nimekwambia Jumapili kuna mtu atapata tabu sana kule New Amaan Zanzibar. Kwanza uwanja wenyewe unaitwa gereza la Guantanamo, mahakama za Hague. Mtoto wa Mudi nitamdunda kule mpaka namzamisha baharini. Kuna mtu anakwenda kupigishwa mbizi kule kaka, na uchawi hauvuki maji shehe.
Inasemekana ni kama vile Pacome Zouzoua akaumia na hatocheza hiyo mechi, lakini leo hii tumemuona akiwa kwenye boti anakwambia
Ule mtaka kaka, we Pacome master anashindwaje? Na Pacome anataka enda kamuonyesha yule aliyoweka bleach yule kwao kule nani yule Zoa yule. Yule sasa amejifanya ameweka bleach kama nani wako wawili pale. Kuna yule nani yule nani yule beki wao yule. Kuna Zoa, kuna yule beki wao yule. Huyo ndo Pacome anasema nataka nikuwaulize kwamba hivi mnavopaka bleach mnajua matumizi ya bleach? Kupaka mableach kichwani na mguuni wemo. Sasa unapaka bleach kichwani alafu mguuni hamna kitu, au matumizi mabaya ya bleach. Kwa anataka kawaonyesha. Na ndio maana jana sisi tuwaambia kwamba leo goli 5 hizi tumeshindwa bila nani? Bila Pacome, bila namba 10 piwa. Sasa watu wakajua oh Pacome tarehe, nimekwambia ndugu yangu Pacome mechi ya Jumapili tena katika mtu ambaye anaitaka mechi ya Jumapili basi ni Pacome Zouzoua, anaitaka kweli kweli. Na ndio maana sasa mpaka kwenye boto wakati anakwenda amefanya hivi, amefanya hivi. Hiyo inaashiria kwamba warai hata niwe naumwa mabandama na mapupu na figo, hata mguu ukiwa unaniuma, kocha naomba niweke kwenye kosi cha kwanza hapa niwaonyeshe kazi watoto wa Mudi. Yaani katika watu ambao wana hasira na watoto wa Mudi, Pacome namba 1, kwa sababu watoto wa Mudi tulivyotolewa ligi ya mabingwa kule walitucheka kweli kweli, wakasema robo final, wakamwambia tumeoga lakini mjini hatujaenda. Sasa kwenda kwenyewe subiri Jumapili. Nimekwambia hiyo mechi tunakwenda kucheza robo final ambao wamesema tumetolewa, tunakwenda kucheza robo final za Jumapili.
Nyinyi mnaenda kupitia Simba.
Katika mechi ambayo tunaitaka kwa udi na uvumba na mali, maana tulivyotolewa ligi ya mabingwa watoto wa Mudi walifurahi kweli kweli, walicheka meno 38 yakaonekana Onekana pale kwamba Yanga ameoga mjini hajaenda. Sasa robo finali yetu ni siku ya tarehe 1 ambayo ni siku ya Jumapili. Mpaka sasa hivi najiuliza kama rais wote Tanzania tarehe 1 atakuwa tarehe ngapi? Kwa sababu kwa jinsi ninavyolitamani lile toto la Mudi, yani naona hiyo Jumapili kwanza ni mbali. Tena hiyo mechi naomba wana Yanga wengi kweli kweli twende New Amaan Zanzibar. Twende tukaanikize kwamba goli 3 hatuhitaji, tunaitaka goli 5 ama 6. Hiyo mechi ya kwenda kugudua benchi la ufundi, hiyo mechi kwenda kuwakumbusha Mangungu abaki ama aondoke, hiyo mechi ya kwenda kumkumbusha Mudi yule kwamba abaki ama aondoke, hiyo mechi ya kwenda kumnyoa, ninaenda kumdondoshea tsunami.
Labda kwa kuelekea hiyo mechi una nini cha kumshauri Mangungu sasa hiyo siku akiingia uwanjani pale?
Kwanza mpaka sasa hivi unaona bunduki nilobeba mimi AK47, naliomba jeshi la polisi kuelekea mechi hiyo, naomba Mangungu apewe bastola kwa heshima na taadhima, kwa sababu mimi najua kabisa jana kwenye mechi ya Dodoma Jiji sidhani kama alienda kule, na kama ameenda kule na kwa machupa aliyotembea jana Mangungu sidhani kama amemkosa kosa kule. Kwa hiyo kwenye mechi ya tarehe 1 mimi naomba Mangungu akabidhiwe bastola, au ikiwezekana aje akae kwenye jukwaa la Yanga, mechi ikiisha ondoke na msafara wa Yanga, vinginevyo wanakwenda kumdondoshea kifurufumbi cha mawe. Kama mechi za kawaida tu walikuwa wanampiga makofi pale. Sasa kwenye mechi baina yetu, unajua ole wako ukutane kwa sio mtani, ole wako ufungwe na Yanga. Na ndio maana watoto wa Mudi wanaiangalia sana mechi ya Juma ngapi? Ya Jumapili. Lakini wakia
Na ndio maana kwenye mechi wanakuambia kwamba ni bora wakose ubingwa ila wawafunge yenyewe.
Nimekwambia hivi, yani wakati wao wanatutaka sisi tunawataka zaidi. Unajua kuna mtu unaweza kawa unamvizia kichakani, wanakuambia muwindaji na wewe mwenyewe muwindwa. Yes, ananiwinda mimi, kipindi hicho ananiwinda mimi na mimi namuwinda, kwa sababu nikiangalia mpaka sasa hivi gap nilomwachia mpaka sasa hivi namzidi pointi 5. Sasa nataka nikaongeze gap lingine siku ya Jumapili ziwe pointi 8. Hiyo mechi nikimwamba, ukisikia Yanga tunaokaribia ubingwa basi ni mechi hiyo. Moja kati ya mechi ambao nataka nikatangaza ubingwa mapema ni hiyo hapo ya tarehe 1. Nikimwamba mtoto wa Mudi siku ya Jumapili, nimekwambia ubingwa unauona huu hapa. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi na pira lake la kombolela? Mpira ambao unaujua mimi ule ucheza Dodoma Jiji, ule mwingine mwingine ule cha kubanga cha kubanga kaka. Ila timu ambayo naijua mimi watoto wa Mudi ni ile uloshona kijola pale mjini Dodoma pale. Kwa hiyo utoto toto umeshaisha, tukutane New Amaan Zanzibar. Na ninawaomba watoto wa Mudi, timu lao bovu, wazingatie yale maneno aliyosema msemaji wao yule Ame Ame kwenye mechi aliyocheza kule Meja Samuel majuzi kati hapa. Alisema jamani, timu yetu sisi ni mbovu. Kwa hiyo naombeni jamani, shabiki ambaye hana moyo naomba akae nyumbani asije uwanjani. Sasa wakija Jumaa ngapi hiyo, Jumapili, wajue kabisa wakubaliane na matokeo. Mimi nakwenda na matokeo kama yote kwamba mechi imeisha, ila toto la Mudi lisije na matokeo mfukoni, kwa sababu lile timu lao nimeshalishuhudia lile pira wanaocheza pira gimbi pira kombolela. Ukiangalia ile timu sasa na viwete mkononi ndala mguuni ndala, maisha yao kama ya mbu, anatamba usiku kukicha asubuhi kafa na kufariki. Kwa hiyo hiyo mechi watoto wa Mudi wasije, na wasipokuja New Amaan Zanzibar, badala kuigeuza sio dabi, naweza tukaifanya wiki ya mwananchi pale kwamba tutakuwa na celebrate tu, wazungu wanaita hiyo mechi ya kwenda ku celebrate mzee.
Shela kumalizia.
Niwaambie wana Yanga, kata tiketi kwa wingi. Mimi mwenyewe tiketi naenda kuchukua kesho pale nyumbani pale bandarini pale. Yaani nakwenda New Amaan Zanzibar nikiwa na matokeo yangu mfukoni kaka, mtoto Mudi. Nikigeuka hapa siku ya Jumatatu kaka, tutakuja kuona utaenda kwanza hiyo mechi kwanza. Sema mwenyewe unaenda wewe, nataka hiyo mechi tunakwenda kumdufua waandishi habari wote wanataka wa enjoy pale. Njoo na nitaongea na GSM hata rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedict Loto Alessante Mahala Mayunga Kinolondi Resort Kadi. Nitaongea nao kwamba kuna rafiki zangu wanataka kwenda New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo tunafanya fanyaje baba, maboti atakuwepo pale kaka. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari wote, shughuli nzima yani duniani kote siku inasimama, hata Mama Samia naye atakuwa, yani Zanzibar yote, yani Tanzania nzima, siku dunia nzima inasimama kuangalia mtanange wa kule New Amaan Zanzibar. Na
Na Haji Manara pia akose.
Anakosaje sasa na wakati yeye mwenyewe ni mwananchi kaka? Manara yupo ndani ya nyumba. Yeye mwenyewe tunamsikia kwenye press juzi. Anakwambia anakuja na ninamwambia blaza, welcome to Dar es Salaam Young African kwenye timu ya mabingwa. Wewe unafikiri Manara kukimbia kwenye timu la watoto wa Mudi la walemavu lile mkononi ndala mguuni ndala, ona mwana mjinga yule. Aje yale bata batani tu tukamwambe mtoto wa Mudi, tu tukamuulize mtoto wa Mudi. Kwa nini ulisherehekea wakati nimetolewa logo ya mabingwa na wakati wewe mwenyewe umeshatolewa? Sasa ile timu ile sasa Jumapili unaambia agenda bwila afe munu, afe munu, afe mangati, mtoto wa Mudi mechi atoke mechi maisha hii. Bwana wanayanga tukutana New Amaan Zanzibar, unaambiwa hii si ya kukosa, unaambiwa mtoto wa Mudi bwana utakufa vibaya wewe, ogopa sana siku tarehe moja. Bwana depo ndani, bwana buba, bwana mtoto wa Mudi utajuta kuzaa, utanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe, utanieleza ni kwa nini nyoka hana sumu, uoga wako ndio unaokuua. Bwana mtoto wa Mudi, welcome to Zanzibar. Bwana imeisha hii finance. Bwana lazima niende rais wa kike wote tunazidi kuenjoy tu.